Sijui mbona nahimizika sana to talk about life. And if you are there and you have ever killed human being, I have come to tell you that this is the high time to repent your sin. Maybe unasemanga hukuonekana, unasemanga hakuna mtu alijua, lakini ningependa nikuambie hivi. Mungu aliyepatiana huo uhai, ambaye hafichiki chochote, he saw the act that you did. Maybe hata si wewe mwenyewe uliua, but you used your money to kill. It is high time to repent those sins. Kwa sababu huo uhai wakati ambapo ulipofikia Mungu, God grieved so much. He had a lot of pain for that life coming back to him ikiwa haijamaliza kazi yake hapa duniani. And my question is this: why should you take away what you can't give? My brother and my sister, maybe wewe ni mkubwa pahali, uko na pesa, unazitumia kuua. It is high time. Change your ways, pray for the forgiveness, and make sure that you repent and rectify your ways. Maybe you are a lady somewhere and you got pregnancy na ukaona si wakati ambao unaofaa, lakini that was your thinking. Mungu huanga hajiconfuse. Yeye ndiye aliyeweka huo uhai ndani yako, na kama aliweka ndani yako, wewe uliutoa ukiwa na authority ya nani? Kitu ambayo huwezi weza kujiweka. It is high time, my brother and my sister, to fear God. Maybe wewe ulikuwa kijana na ukaenda ukapatia msichana mimba pahali, na kwa sababu hukutaka akuzalie ukampatia pesa akaenda akatoa. My brother, you killed. And this is the high time that you should pray for forgiveness, because God is still grieving about that death that you caused, that pain that you caused to God. He still feels it even now. Hata kama ni miaka mingi iliyopita, confess your sins and make sure that you repent. Maybe wewe ni daktari, hata uanga unadunga watu shindano wanakufa. My brother, you are taking away what you cannot give. Repent before the eyes of God. God is not happy. He grieves a lot about life because he values life more than anything else. Sijui naongelesha nani, lakini maybe ni mtu mmoja tu Mungu ametaka kuokoa. Ni mtu mmoja tu Mungu ametaka aingie katika ufalme wake. Na aliua, na hiyo damu huanga inaishi kwa mikono yake. Na Mungu akimtazama, he sees something dirty. Hata akimulilia, anaona kitu kichafu. But I have come to tell you, if you hear my voice and repent before the eyes of God, he will surely forgive you. Na hata ukifika mbinguni, umkumbushe hii siku, he will remember because he have sent me. May the Lord bless you so much. And fear to kill, fear to take away lives because you cannot give. May the Lord bless you so much. Amen.